Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Uislamu unatuambia kupitia Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Naam. Naam. Sawa.
Enyi ambao kwamba mmeamini, inapokujieni habari yoyote ile ichambueni, msije mkawahukumu watu kwa ujinga, alafu mkaamka asubuhi mnang'ata vidole kwa kujuta, kwa nini mliwahukumu watu kwa ujinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo habari inataka uchambuzi, na Qur'ani ndivyo inavyotuambia.
Naam. Tambia.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo tunaye Sheikh Salum Sabah ambaye tumekuwa naye sasa muda mrefu akituendeshea kipindi hiki pendwa, kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho popote ulipo duniani utakipata kupitia Al Fatah TV Online, tukiwa hapa visiwani Zanzibar. Unaweza kusubscribe chaneli yetu mtazamaji kwa faida zaidi, ili upate maalumati mbalimbali kutoka hapa Al Fatah TV Online popote ulipo duniani. Lakini tembelea TikTok, Facebook na Instagram ya Al Fatah TV Online ili pia unufaike na mengi kutoka hapa Al Fatah TV Online. Alhamdulillah, Ramadhani tulistafidi sana na maudhui mbalimbali ambazo Sheikh alikuwa akiziendesha hapa Al Fatah TV Online, na sasa ikiwa tena tunaelekea katika msimu wa hija, tukaona ni wakati muwafaka sasa tuzungumzie masuala ya hija ili tufahamu mambo mbalimbali yanahusiana na ibada ya hija kwa wale ambao watajaliwa kwenda katika mji mtakatifu wa Maka, na wale ambao watakuwa katika maeneo yao, basi pia na nyinyi mtaweza kujifunza na mtaweza kustafidi.
Naam.
Karibu sana mtazamaji. Naam Sheikh.
Ahsan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Maalim?
Alhamdulillah, naona umetembelea maeneo ya Oman kidogo.
Ni asili yetu.
Sawa, sote tu yanatuhusu na kuiheshimu asili ni ungwana inshallah.
Naam, sahihi.
Naam, leta habari.
Kwa kweli mambo yamekwenda Ramadhani na sasa tunaona tunaingia katika misimu ya hija, na umuhimu wa hija, basi tukasema kwenye Uislamu kwa Hoja tuingie katika hija.
Ndio. Angalau tuligusie nalo.
Naam, naam.
Kulipa haki yake yote kamili inaweza kuwa ni vigumu, lakini angalau kuligusia, si ndio bwana?
Naam. Naam. Sahihi, sahihi.
Jazakallah khair. Naam.
Naam, Sheikh Sabaha, hii ni fursa kwetu sisi na watazamaji wetu. Hija, nini hasa maana ya hija?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu watazamaji na wengine mnaotupata katika njia zote ambazo shekhe amezizungumza. Neno hija ni neno la Kiarabu lililoingia sasa katika matumizi ya dini ya Kiislamu, na kwa hivyo Waislamu popote walipo na katika lugha zozote wanazotumia wanalitumia tena neno hija, lakini lilitoka kwenye lugha ya Kiarabu.
Naam.
Kwa hivyo ukitaka kujua nini maana ya hija au kujibu swali la nini maana ya hija, kwanza utafute chimbuko, na chimbuko ni lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo tuwaulize Waarabu wenyewe, ma maana alhajj, nini maana ya hija?
Naam.
Hija katika lugha manake ni kusudio. Nisema hajajtu manake nimekusudia. Kwa hivyo ni madhumuni, kusudio ndo asli ya neno hija.
Hija.
Na maana ya pili ya neno hija ni misimu, awamu. Kwa hivyo Mwarabu asili akisema hajajtu kadha, yani nimekusudia jambo fulani. Na ukirudi kuilinganisha na ibada ya hija yenyewe ni lazima ukusudie. Hija haitokei tu kwamba kama vile mtu aliyepita mahala akakuta pana harusi akaambia bwana karibu tafadhali, akakaa kitako akala. Hajakusudia kwenda kula pale, alikusudia kupita kwenye mambo yake. Hija haiwi kwamba watu wamepita tu pale Maka, karibuni tuna hiji.
Ukusudie.
Ukusudie. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu inalitohoa neno kusudio Katika matumizi ya neno hija kulipeleka kwenye hii ibada tunayotaka kuizungumza sasa. Na pia maana ya pili ya hija inakuwa ni misimu, kama alivyokuwa katika Qur'ani imenukuliwa Nabii Musa alipokwenda katika mji wa Madiana, akafika kule akakaribishwa, na alipokaribishwa yule aliyempokea akamwambia, nataka nikuozeshe mmoja katika binti zangu wawili. Sitaki kuingia sana kwenye kisa hicho, ni kirefu, lakini alimwambia kwamba ala antajurani thamani ya hijaj, uajirike kwangu kwa misimu 8 ya kuchunga kondoo,
Naam. Aiyo.
ndo mahari yako, unifanyie kazi ya kuchunga kondoo kwa misimu 8. Thamania hijaj tunaita michungo 8. Sasa kila mnyama anayefugwa anachungwa kwa awamu zake. Wanasema mbuzi na kondoo, awamu ya kwanza inakuwa ni miezi 6, awamu moja ni miezi, awamu ya pili miezi 6 tena.
6
Kwa hivyo ikiwa utaipeleka mara 8 utapata miaka 4. Kwa hivyo Nabii Musa alifanya kazi kwa miaka 4 pale kuchunga wale kondoo, ndio ikawa mahari ya yule mke aliyeoa. Na wako waliopita haraka haraka wakaona labda uchungaji unakuwa ni wa mwaka mzima, wakasema miaka 8. Lakini pale ilikuwa ni habari ya kondoo. Ingekuwa habari ya ng'ombe inakuwa ni mwaka mzima, kwa hivyo ingekuwa ni miaka 8. Na ingekuwa habari ya ngamia wakati mwingine inazidi, ingezidi zaidi ya hapo.
8.
Kwa hivyo neno hija likimaanisha mchungo au awamu au msimu. Hiyo ni maana ya pili ya neno hija.
Hija.
Hizi hasa ndio maana mbili kubwa zilizokuwa zimetoholewa kutoka kwenye lugha, kusudio na msimu. Na wewe unafahamu wazi kwamba hija ina mambo yote mawili. Kwanza lazima lipatikane kusudio kwa mwenye kuhiji, lakini na hija yenyewe inafanyika kwa msimu wake, kama ulivyosema kwenye utangulizi kwamba huu sasa ni msimu wa nini?
Wa hija.
Hija. Naam, twende bombo.
Naam. Na tuna aina ngapi za hija?
Hija ina aina kuu tatu, ndo hasa zinazozungumzwa katika vitabu vya Kiislamu, na mimi naona ndio hizo hizo zilivyo.
Naam.
Kuna ile kuifanya hija peke yake, ndio inaitwa ifrad, kupwekesha.
Ifrad.
Wewe umekwenda unakwenda kufanya kitu kinachoitwa hija tu basi na kumaliza. Alafu kuna kuchanganya hija na umra, kwa sababu pana mambo mawili pale. Ile kusudio lako linaweza kuikusudia Al-Kaaba kwa ajili ya kufanya hija au kufanya umra. Na kwa lugha ya haraka haraka ya mtu ambaye hajenda ndani sana kwenye fiqh ya Kiislamu, kwenye elimu ya hasa upande wa ibada, unamtofautishia umra na hija vipi? Unamwambia umra ni hija ndogo. Umra ni hija ndogo, tunasema kama vile mechi ya ligi na friend mechi.
Ndogo.
Kwa hivyo zote zinaweza kuwa mechi, lakini moja inaweza kuwa haijawa na uzito mkubwa kuliko nyingine, au ile ambayo wanacheza watu kwa ridhaa tu, watu wazima kama mimi na wewe tumekutana, tunakumbushana habari za kucheza mpira. Hatuwezi kucheza dakika 90. Itakuwa nusu saa kipindi cha kwanza, nusu saa kipindi cha pili, kuna mambo yanaondolewa.
Naam.
Tumefahamiana? Kwa hivyo kwenye umra kuna vitu vinatoka kule kwenye hija, vinapungua. Kwa hivyo inakuwa si hija, inaitwa nini? Umra. Sasa unaweza kwenda ukaenda ukafanya umra tu peke yake ukaondoka, na unaweza ukaenda ukafanya hija peke yake ukaondoka, na unaweza ukaenda ukavichanganya.
Na hapa naam.
Katika kuchanganya ndio kuna uzuka mawili.
Kwa kweli nimepata fursa, nimekuwa nikisikia mara kwa mara anasema huwezi kwenda umra kama hujaenda hija. Kuna usahihi wote katika
Hakuna. Unaweza kwenda umra bila kwenda hija, na unaweza kwenda hija bila kwenda umra, lakini lililo bora ni kufanya yote mawili.
Masha. Naam. Mawili.
Na ziko hoja chungu zima. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusudia umra, wakamzuia makafiri asiende. Ilikuwa hajakusudia hija, alikusudia umra. Sasa kule kuzuiwa ni jambo jingine, limetoka nje ya uwezo wake, lakini yeye alikusudia umra. Kama alikusudia umra, maana yake nini? Kwamba umra peke yake ingefaa.
Naam.
Kwa hivyo inafaa kufanya umra peke yake na inafaa kufanya hija peke peke.
Peke yake.
Sasa tazama, ikiwa huwezi kufanya umra mpaka iwe umefanya hija, italeta mambo mawili. Mmoja, itabidi siku zile za hija ziwe ni siku za umra pia, na kwa hivyo itakuwa mwaka mzima pale Maka hapana ibada nyingine yote inayofanywa ya watu kufunga safari kuja, isipokuwa uingie msimu wa hija, watu wafanye hija na umra.
Naam.
Kwa hivyo hii miezi mingine yote itakuwa sasa Maka pale ni msikiti wa kawaida wa kusalia tu. Lakini ukija na hoja ya kusema umra inafanyika muda wowote, kwa hivyo hivi kila wakati watu wanakwenda wakifanya nini? Wakifanya umra. Hija ndo ina muda wake maalum, umra inakwenda katika mwaka mzima.
Na Sheikh Salim Saba, tungependa kufahamu nini hasa lengo la umra? Maana tunaona kama ni kitu ni kile kile. Nini hasa lengo lake au mantiki yake ni nini hasa?
Labda tuseme mtu akiingia msikitini Kwenda kusali ya dhuhuri, akasali raka mbili kwanza, inakuwa madhumuni yake nini?
Naam. Ni kupata ujra sunna.
Basi umeshapata jibu kwamba umra ni kupata thawabu, kuutumia muda wako vizuri, kwa sababu kuna mtu inawezekana kapata nafasi sasa hivi ya kwenda Saudi Arabia kikazi, au kabla ya wakati huu kenda kikazi, lakini ataondoka wakati hija bado haujafika wakati wa kuhija.
Naam. Naam.
Basi alitumbulie macho tu lile Alkaaba pale, asiwe na lolote la kufanya, na ndio kapata fursa hiyo katika maisha yake.
Naam.
Hayo atapata fursa kufanya atapata.
Aitumie fursa.
Sasa tunakuja katika hizi aina hizi tatu.
Tatu. Naam.
Iko ile ya kwenda kufanya hija tu ukaondoka, na iko ile ya kufanya umra peke yake ukaondoka. Hii ndio inaitwa ifradi, kwamba unafanya hija peke yake.
Naam. Peke yake.
Na leo kwa sababu tunaizungumza hija zaidi, mazungumzo kuhusu umra yanaweza kuwa si mengi sana, na unaweza ukaenda ukachanganya umra na nini na hija.
Naam. Na hija.
Sasa katika kuchanganya ndio kunapatikana staili mbili. Nitaka nizifafanue staili hizi kwa mfano mzuri tu wa maakulati. Siku moja mzee mmoja alikuwa anatuuliza sisi watoto, na alikuwa bingwa sana wa Kiswahili. Akauliza, nani anayejua tofauti baina ya mseto wa chooko na wali wa chooko? Mimi nikanyosha mkono nikasema mseto wa chooko ni kwamba ule wali umepikwa na alafu choroko au chooko zikapikiwa pamoja, ule sasa ndio mseto.
Naam.
Wali wa chooko maana wali umepikwa mbali na chooko zimepikwa mbali, alafu imekuwa kama mchuzi unalia juu yake. Akaambia umefika pazuri kidogo katika kufafanua. Sasa nakwambia qirani hiyo tunaizungumza, qirani ni mseto.
Naam.
Unafanya hija na umra mumo kwa mumo, yani yale mambo mawili unayafanya kwa wakati mmoja.
Naam.
Inakuwa ni sawa na kitu cha karaha kwamba mtu mkono wa kulia anakula, mkono wa kushoto anakunywa. Kama hivi kwenye masemi na mashughuli, kashika soda, chupa maji mkono wa kushoto, huko kashika sambusa. Sasa anafanya mambo mawili kwa wakati.
Moja.
Hii ndio nini? Ndio sasa inaitwa qirani, kuviingiza pamoja.
Naam.
Tamattu'i ni kulifanya moja ukapata mapumziko madogo ukaingia kwenye la pili, ambalo kawaida unaanza na umra.
Mm.
Unafanya umra halafu unamaliza pale pale Maka, unakwenda kupumzika kwa kutwa nzima au masaa kadhaa hivi, au wakati mwingine zaidi ya siku moja, itategemea muda. Halafu unaingia kwenye nini? Kwenye hija. Hutoki kabisa katika mambo ya hija, lakini unakuwa umepumzika. Ndio inaitwa tamattu'i. Qirani hupumziki, yote unayafanya humo kwa humo. Bonge la jaramba ni gumu zaidi kuliko ile tamattu'i. Tamattu'i inakupa kidogo nafasi angalau ya masaa au kutwa au siku moja mbili Ubaya wake ni kwamba ukifanya tamattu'i, yale masharti na miko inakukamata katika kipindi cha mapumziko pia. Kwa hivyo unakuwa umebanwa pamoja na mapumziko inakuwa half time katika mambo ya mpira.
Mm.
Inakuwa half time. Lakini pale half time ukimisbehave, ukifanya vitendo vibaya, refa anakupiga kadi pale pale japokuwa mko kwenye mapumziko.
Mm.
Umefahamu eh?
Naam, kabla hatuja
Tutazifafanua vizuri, lakini tumetaka kuzieleza kwanza hivi.
naam, niwe na uharaka wa kuuliza kabla hatujaagana hapa studio sehemu hii ya kwanza.
Ndio sawa.
Utafiti unaonyesha vijana walikuwa wengi sana au waendaji wa umra wamekuwa ni wengi sana. Nini unaloliona ni gharama au ni yale masharti kidogo kupungua? Lakini pia Sheikh Salum Sabah, pamoja na utukufu ambao tunaona pale katika Makkatul Mukarrama, kunako Al-Kaaba, lakini kama ule utukufu siku hadi siku tunaupoteza, na maana gani? Tunaona watu mbalimbali wanakwenda hata kufanya umra wakiwa na tattoo, wamenyoa panki, wana viduku, na imekuwa kama ni sehemu sasa, na mimi nimeenda. Mitandao ya kijamii imekuwa ikitumika sana kwa watu ambao wanakwenda umra. Piga picha, nijiposti, nifanye vituko pale. Wengine wamefanya mambo ya ajabu ajabu, wananong'ona pale kwenye Alkaaba pale. Ili unalizungumziaje Shekhe?
Swali lako limo ndani ya jibu lako na jibu lako limo ndani ya swali lako.
Naam.
Kwa sababu mimi ninachokiona ni kwamba dunia imeitangaza sana hija mpaka imeonekana kwamba kumbe ni kitu kimoja muhimu sana kujulikana katika ulimwengu. Sasa hija imekuwa ni ibada maarufu sana. Hata wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa na imani ya dini kabisa wanafahamu hija.
Mm.
Na imehusisha safari, Vijana wanapenda sana exposure, wanapenda sana mambo ya kujitangaza, wanapenda sana hiyo, na hasa hawa ambao wako katika mambo ya pengine sanaa au wana michezo, wana muziki, wanapenda sana kujitangaza. Sasa wakaona eneo moja wapo la kujitangaza ukajulikana sana ni hija, na hasa kufika Maka, kwa sababu linavutia watu. Kwa hivyo wanaanza kutumia fursa hiyo, lakini kwa madhumuni sio yale ya kuabudu, sasa kwa madhumuni mengine. Na hii ni changamoto ya zama hizi. Kulikuwa na changamoto ya zamani vile kuhusu hija, kwamba watu walikuwa wanajua wakienda Saudi Arabia watakuja na bidhaa fulani ambazo huko hazipatikani. Kwa hivyo walikuwa wanakwenda kwa malengo ya kibiashara.
Naam.
Kuna wakati katika baadhi ya nchi za Kiislamu ilikuwa ukihiji unaaminika zaidi kwenye uongozi. Kwa marais wakaanza kwenda, ikaanza kuitwa Alhaji, mheshimiwa. Ikawa sasa katika nini, katika CV yake na katika title, katika maisha yake na katika ile sifa zake, ikiongezwa Alhaji pale tena inamuongezea kitu. Kwa hivyo wakawa wanakwenda. Nigeria mojawapo katika nchi ambazo viongozi wake wengi wamehiji, na ZANZIBAR vile vile ni mojawapo katika nchi ambazo viongozi wake wengi wa ngazi ya juu wamefanyaje? Wamehiji. Kwa hivyo wakati mwingine inakuwa inaongeza jina, inakuza. Sasa yale madhumuni mengine sio madhumuni ya kiibada hasa yaliyowekwa. Kwa hivyo hija imetengeneza kitu kama hicho katika kujibu swali.
Na nini hukumu ya kuingiza ria katika ibada?
Bila shaka tutasema likiwa limefanywa kwa madhumuni mengine yasiokuwa ya kuabudu Mwenyezi Mungu, sisi kwa mtazamo wetu tutaona halijawa sahihi kwa mtazamo wetu sisi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi madhumuni halisi ya mtu kufanya vile. Kwa hivyo tunamwachia mwenyewe katika kulipa, lakini sisi tunakataza. Wanazuoni ambao tukataze ria, nikataze kufanya mambo kiufahari, sababu dini ndio ilivyotuambia mambo ya ria na fahari yamekatazwa, na kwa hivyo hiyo yote itakuwa ni ria na ufahari, tutaikataza. Palipobaki tutamwachia Mungu mwenyewe, kwa sababu ndio mlipaji wa thawabu.
Naam.
Tunarudi kwenye hizi. Kwa hivyo tumesema kuna ifradi, kuna qirani na kuna tamatui, ambazo ukitaka sasa kuzieleza kwa ufasaha unakwenda kwenye mafunzo.
Tamattu.
Ndio maana ile hija akishakuwa mtu kajiorodhesha kuhiji, anapewa mafunzo fulani kufahamishwa haya mambo, halafu yeye anaamua mwenyewe, mimi nitahiji kwa mtindo au kwa aina hii.
Asante, tuweke nukta hapo. Mtazamaji wa Al Fatah TV online popote unapotutazama, ni matumaini yangu umeweza kufaidika na sehemu ya kwanza hii ya UISILAMU KWA HOJA. Tunazungumzia hija na tukiwa katika msimu wa hija. Tuko naye Sheikh Salum Saba, mimi ni Rashid Salum Hamid. Endelea kuwa nasi na endelea kututazama.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association ZANZIBAR. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.